Huku ikiwa imesalia miezi 12 kabla ya Wakenya kuelekea kwenye debe, miungano ya CORD na Jubilee imeanzisha misururu ya mikutano na viongozi kutoka jamii ya Wamasai kujipigia upato. Siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kukutana na viongozi kutoka Narok wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Narok Kaskazini William Ole Ntimama, kinara wa ODM naye pia amekutana na kundi lingine la jamii hiyo katika jumba la Orange.
Initially, we were supposed to be going to Narok. They said before we go, they would like to come to here, Nairobi, and raise some of these issues of concern with us. So we're happy to receive them.
As a community now we are saying it is time we move as one people. We have the same challenges in our community.
Katika uchaguzi mkuu uliopita, CORD ilijipa kura 118,000 huku Jubilee ikipata kura 109,000 katika kaunti ya Narok. Katika kaunti ya Kajiado, Uhuru aliongoza na kura 138,000 huku kinara wa ODM akipata kura 117,000. Kaunti hizo mbili zikiwa na jumla ya wapiga kura 560,000 kulingana na sajili ya mwaka wa 2013. Mkutano na kundi la Ntimama katika ikulu ya Nairobi hapo jana ilihudhuriwa na seneta wa Narok Stephen Ole Ntutu, mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno miongoni mwa wengine, huku katika jumba la Orange mbunge wa Kajiado ya Kati Memusi Kanchory aliongoza kikundi chake na kupuuza mkutano huo.
Bill Ntimama is a very good friend of mine, okay? And we have never disagreed on any issues. I know the reasons why he went to State House, and he's an old man I've got a lot of respect for. He's now retired from politics. So I would just want those people to leave him alone.
It was just a matter of us being able to get to know each other and to assure the party leader that the Maasai community is fully behind CORD.
Kati ya maeneo bunge 10 katika kaunti za Kajiado, Narok na Laikipia, ODM ilipata wabunge wawili pekee ambao ni mbunge wa Kajiado ya Kati Memusi Kanchory na mbunge wa Laikipia Kaskazini Matthew Lempurkel pamoja na gavana wa Kajiado David Nkedianye. Baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kukutana na wawakilishi kutoka kaunti ya Narok, Odinga tena anatarajiwa kukutana na wawakilishi wengine kutoka kaunti za Kajiado na Laikipia. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, katika jumba la Orange.